الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ndugu zangu Waislamu mnaofuatilia kipindi cha masuala na majibu katika ukumbi wa Faidika na Mawaidha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwanzoni mwa kipindi hichi atupe taufiki sisi pamoja na ndugu zetu waasisi ukumbi huu na wanaoendeleza na wanaosimamia, na atupe ikhlasi katika kauli na amal na uokovu katika dini na dunia na akhira. Tutaanza kwa kujibu masuala ambayo yametufikia siku zilizopita, na suala la mwanzo kwa hii leo linasema: naomba kujua vipi niwasalie wazee wangu wawili waliokwisha tangulia mbele ya haki, kuna sunna hii? Jawabu ni kwamba ibada ya sala haikuthibiti kwamba mtu anaweza kumsalia mtu mwingine, yani alikuwa hai, hakuna kitu hicho. Na ipo riwaya kutoka kwa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma amesema, la yusalli ahadun an ahad, yani hakuna mtu yoyote anaweza kumsalia mtu mwingine, haikusali kwa niaba ya mtu mwingine. Kwa hivyo hilo kwa kweli ni jambo ambalo pana ijma'i, yani mawafikiano ya wenye ilmu kwamba haliruhusiwi ikiwa sala ile iko peke yake, ama ikiwa inafuata ibada nyinginezo, imo katika ibada nyingineyo, basi hukumu inakuwa ni tofauti. Kwa mfano ile sala ya rakaa mbili baada ya tawafu katika umra au katika hija, kwa vile umra na hija ni ibada ambazo inaruhusiwa mtu kuzifanya kwa niaba ya mtu mwingine, ikiwa ameshakufa au amekuwa hawezi kabisa kwenda kule, basi yule ambaye anamfanyia hija au umra, naam, anaweza kusali zile rakaa mbili baada ya tawafu, rakaa za tawafu zile mbili, kwa vile zimo ndani ya ibada ambayo inaruhusiwa kuifanya kwa niaba ya mtu mwingine, basi na zile vile vile anazisali. Lakini sala ya peke yake ikiwa ya sunna au ya faridha, kumsalia mtu mwingine, yani kwa niaba yake, hilo halikuthibiti katika sheria. Wallahu a'lam.